Bongo Trendy TV.
Uko kwenye tukio la Rich Mavoko of course na Listen Party album yake, na wewe ni mmoja wa watu ambao umealikwa, huenda umeonja onja kuisikiliza huko nyumbani na nini.
Yes. Ndiyo. Yeah.
Kwanza so far utatuambia ikoje ngoma ya album yake, lakini pia tutakusikia kwenye album ya Rich au ni umekuja?
Sijachelewa kumbe.
Yeah, bado bado.
Kwa hivyo nyimbo nimeweza kusikiza baadhi ya nyimbo chache wakati anafanya recording. Alibahatika kunisikilizisha.
Yes.
Kwa hivyo sijui sasa hivi zitakuwa zimeishaje, lakini mimi mwenyewe niko namuamini sana Rich, ana kipaji na ndio maana nimekuja yani nisikize.
Uko kwenye album tu.
Sasa wewe sitaki kuharibu shughuli ya watu. Wewe njoo usikilize ngoma. Si umeitwa?
Yeah, sawa.
Umealikwa, utasikia album yake.
Kuna swali sijajua unanijibu vipi, lakini nitaomba jibu lako. Of course hapa katikati wiki iliyopita kuna vurumai kubwa sana. Wewe ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, ambapo alipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia, na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa, huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Ah, nyinyi ndio wasanii tunamuuliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Shirikisho la muziki.
La muziki.
Yeah.
Kwa kila mtu anaweza muziki.
Ukiwemo wewe.
Na mimi nikiwepo.
Eh.
Ushirikiano. Mimi si kwamba ni shirikisho, mimi ni ushirikiano wa wasanii. Mbona mimi sijashirikishwa? Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu wanasema,
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwa ni uteuzi.
Eh.
Waliamua kuteua, okay. Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda kuhusu.
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Amwendi. Kwa hivyo wametuonyesha mfano.
Ah.
Basi mfano umetufikia.
Kama wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sasa kama limekuwa hivyo, mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji anatakiwa tu ovyo ovyo tu siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama pia kuna utofauti wakati wa Steve, sijui akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani mimi no comment to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko hajatoa nyimbo, I mean album tangu mwaka mzima uliopita. Ukimya wa Rich Mavoko, labda pengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya Rich Mavoko, pengine ukimya wake huo unakukata kiasi gani, jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii,
Umesema unanikata ni hapo kidogo kama
yaani anavyokuwa anakaa kimya, kuna
Kuna namna unakuumiza labda unaona
Oh.
kinakuumiza kwa kiasi fulani.
Unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, uangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutosikia chochote. Maybe labda ni atakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya.
kidogo.
Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nimekuja nikawa nimerefresh kabisa nini, nikawa nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia atakuwa imemsaidia, that's why amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo huyu. So far tuambiana.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limekaje?
Naona mna energy sana kusikia mambo ya wake za watu na ndoa. Haya wahusu.
Eh?
Sawa bana, Alikiba juzi,
Haya wahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
So personal, ni mke wangu.
Alikiba. Sawa, Alikiba.
Wewe mke wako.
Sawa.
Hapana.
Nisikie nimekuja swala la mke wako.
Hapana. Bana Alikiba.
Sasa shida iko wapi? Haya wahusu.
Kwa kifupi ni mambo shwari.
Usiulize ya kuhusu wewe, mimi nilioa.
Alikiba. Alikiba.
Messi amecheza mechi 18 kafunga magoli mawili. Watu wakamwambiaje? Ikabidi amwambie uwezo wake ule wa kufunga kwamba sikiliza.
Tunauliza na dakika 3.
Kaka, wewe unategemea kwa
Mnafanyaga pembeni, mkiona watu wameweka mic mnaacha, watu wanakuwa na target za maswali yao kama hayo.
Bongo Trendy TV.
Asante DJ. Waandishi, nashukuru sana.